Kiuhalisia kila mmoja anapofanya jambo lake anatamani liende na liwe na mafanikio. Kwa mfano, hakuna mfanyabiashara awaye yeyote ambaye atatamani anzishe biashara afu ale hasara. Hakuna mkulima yeyote ambaye atatamani aingie shambani alafu apate hasara vile vile, mavuno yasipatikane. Lakini pia hakuna mwanafunzi yoyote ambaye atasoma anatamani kufeli, hakuna. Vivyo hivyo, hakuna mwalimu atakayependa afundishe wanafunzi wafeli. Tukija pia katika ulimwengu wa sanaa, hakuna mwigizaji ama mtu yeyote anayefanya sanaa, kwa maana ya msanii kwa ujumla, asiyetamani kazi yake ifanikiwe. Tukiona wasanii wanaachia nyimbo, wanatoa nyimbo, matamanio yao ni kuona zinafanya vizuri na kupokelewa vyema zaidi na mashabiki zao. Lakini pia tukiona watu wengine pia wakifanya mambo yao kwa ukubwa zaidi, ni kwa sababu wanakuwa na matarajio ya matokeo chanya. Lakini inapotokea mtu ambaye unategemea kuunge mkono na kukusogeza sehemu moja ama nyingine akaonekana kuwa tena kama stepping block, lazima tuumie na wakati mwingine unakosa matumaini kabisa. Hii ndio iliyomkuta Lavalava. Kwanza kabisa tutoe pole kwake, ila pia hatuwezi kukwepa ukweli kwamba ndivyo sanaa ilivyo na ndivyo uhalisia wa wanadamu ulivyo, kwa sababu kila mtu anatamani jambo lake ndio lilio na mafanikio na liende zaidi, na ndicho kilichomkuta Lavalava. Ikumbukwe this time around, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinafanya vizuri zaidi katika industry ya Bongo Flava ilikuwa ni wimbo wa Lavalava unaitwa Tajiri. Umetoka wiki hii na uliendelea kufanya vizuri kabisa, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kiliendelea kumtia nguvu hata yeye mwenyewe Lavalava baada ya kupotea kwa muda mrefu. Ashukuriwe Mungu kwa sababu imesapotiwa kwa nguvu sana na WCB, timu yao nzima wameiunga mkono na kuhakikisha inaenda mbali zaidi. Lakini muda huo huo, baada ya wiki moja tu, Diamond Platnumz akatangaza ujio wake mpya na alisema atasimama on trending kwa muda mrefu kidogo, na ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiri na watu wengi walikuwa wanakitarajia vile vile. Sasa jana akaachia nyimbo mbili mfululizo ama nyimbo mbili kwa mpigo, ikiwemo ya kwake ambayo amemshirikisha Chike ni My Baby ambayo ni official video. Watu wengi walihisi na kuanza kuitilia mashaka mara baada tu ya kuachiwa, kwa sababu ndani ya masaa 3 ilikuwa bado ina watazamaji wachache, ilikuwa na jumla ya watazamaji 50,000, ambao watu wengi wakasema watu hawajakuzoea Diamond Platnumz, masaa 3 hapo tungekuwa tunakuona uko tayari kwenye 500,000 na mambo kadha wa kadha. Lakini baadaye ikabadili namba na kuendelea kupanda zaidi juu na kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu mpaka ilifikia muda fulani ikawa imegonga namba 2 on trending, na Diamond Platnumz alishaahidi kwamba atakuwa namba 1 on trending. Sasa baada ya wimbo huo kufikia hatua hiyo, Lavalava tunafahamu ndiye ambaye alikuwa namba 1 on trending mpaka saizi, yeye ndiye namba 1 on trending. Akaandika ujumbe unaosomeka hivi kwamba hebu niache basi na mie nikae hapo namba 1. Si tumekubaliana wenyewe kwa wenyewe kwamba Wasafi tunaheshimiana nao, mbona tena tunafanyiana hiana? Wenyewe kwa wenyewe tajiri. Umeona, hii ni moja kati ya ujumbe ambao Diamond Platnumz aliuweka kupitia Insta story yake akimtaka Lavalava ampishe namba 1. Akanarudia tena ujumbe, ameandika hivi: Lavalava, hebu niache basi na mie nikae hapo namba 1. Si tumekubaliana wenyewe kwa wenyewe, Wasafi na tunaoheshimiana nao, mbona tunafanyiana hiana wenyewe kwa wenyewe tajiri? Hashtag WCB for life. Hii watu wengine wakaitafsiri kwamba ni anamkumbusha kwamba mimi nakuja namba 1 on trending. Lavalava alichokifanya aka screenshot huo ujumbe na akauposti kupitia Insta story yake, naye akaandika hivi: tajiri hapingwi, we panda hapo juu tu nisije nikakosa maokoto. E bwana e. Kitambaa cheupe Sinza, Jumamosi hii usiku wa matajiri, jiji lote litakuwa pale. Njoo na tajiri kama unamuamini. Anasema kama unaamini basi njoo naye pale na tutakuwa na kataja NBC Bonanza Marathon na ishuka hizo, akataja katagi watu kibao ambao wanahusika. Diamond Platnumz akaja aka comment pale chini akasema nitapita hapo kukusabahi tajiri, Jumapili kikao chetu kinafanyika. Lavalava akasema sasa mwaga manoti e bana, mambo yaendelee. Ni sehemu kama ya promo, lakini kuna watu humu kwenye comments ndio ambao wamekuja kunifungua macho kwamba hii Lavalava hakuwa na namna, lazima apishe kwa sababu wanasema tajiri hapingwi. So it means kwamba each and everything ambacho Diamond Platnumz atahitaji kukifanya basi wao hawato mpinga. Kwa mfano huyu anasema Simba kwenye mbuga zake Hana undugu hata kidogo. Acha kumpa moyo Lavalava, ni tayari umeshakuja kumpoteza na hapo lazima ashuke atake asitake. Huyu mwingine akasema yes we always support you Lion, lakini ungemwacha Lavalava atambe kidogo, alikuwa kimya muda mrefu, umempa wiki moja tu na unamuondoa tena. Mwingine anasema mwambie hapa kama vita ni vita na wala asikusumbue Lavalava, pambana na wewe hapo hapo, sawa ni bosi wako, lakini kwenye kazi inabidi tuheshimiane. Huyu mwingine anasema ni vile tu hujaamua, kwa sababu hata kumpandisha Lavalava namba 1 wewe mwenyewe umehusika. Umeifanyia promo hii nyimbo kupita kawaida, imechezwa kwenye maharusi, imechezwa katika radio, lakini pia mmeimba muda mwingi sana. Lavalava hawezi kupinga kwa chochote. Nimependa ulichokifanya kwa sababu umetumia hekima. Kweli bosi hanuniwi, bosi hapingwi. So ni baadhi ya comments ambazo watu wengine wamekuwa wakizirejesha sasa kupita kwenye ukurasa wa Lavalava. Kwa mfano huyu mwingine anasema when your boss love the hard work you showed out. Anasema kwa mfano kama bosi wako anapenda kitu kikubwa unachokifanya na wewe unaonyesha kwamba na wewe unafurahishwa na issue anayoifanya. Anasema alafu ili swala la kumuita Lavalava tajiri, hebu tuliache kidogo, msije mkamjaza mkampoteza kabisa na apotee. Achelewi kujisahau huyu, maana kama alifichwa na mzungu hachelewi kujificha kwenye wimbo wa tajiri na kaonekana yeye ni tajiri vile vile. So ni moja kati ya kitu ambacho tayari watu wameshakubaliana na wale WCB supporters wanaamini kwamba Lavalava ni lazima anatakiwa kumpita ama kumpisha bosi wake. Yes, mpaka saa hizi nyimbo ya Lava Lava ipo namba 1 on trending, huku Diamond Platnumz akiwa namba 2 on trending, ishara ya moja kwa moja kwamba WCB wameshashika pale. Lakini wengine wamekuwa na tafsiri kwamba hiki ambacho amekiposti ama amekifanya Diamond Platnumz ni kuonyesha kwamba WCB wakiamua jambo lao hakuna mtu yeyote ambaye atawashinda, kwamba anaweza kashika charts nzima ikawa wao ndo wameitawala. Kwa mfano namba 1, namba 2, namba 3 on trending na stuff kama hizo. Na leo pia wameendelea kushare WCB kwamba nyimbo yake ambayo Diamond Platnumz kumradhi, akiwa na sasa kwamba tayari hata United Kingdoms ni namba 15 on trending YouTube, wakati Tanzania ni namba 2 on trending, na ahadi yake ni kwamba atakaa namba 1 on trending YouTube kwa Tanzania mpaka mwezi Januari mwaka 2024 kwa ajili tu ya kupisha utambulisho wa msanii wake mpya ambaye anatarajia kumtambulisha mwezi huo, lakini pia na baadhi ya watu ambao wanaheshimiana nao kwenye industry. Otherwise watu wengine wote ushauri wao ni ushuzi na wala hatosikia chochote, na alisema wazi kabisa kwamba ushauri wenu ushuzi, pelekeni Angaza, na kamwe msinilinganishe na watu ambao si level zangu, hasa wasanii wa hapa Bongo mnaojaribu kufananisha nami. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo, lakini pia tuendelee kumpa moyo na nguvu zaidi Lavalava ya kupambana. Hatakiwi ku give up mapema kwa sababu yes ni bosi wake, lakini kwenye kazi wanatakiwa kufanya kazi. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Umependa video hii like, lakini pia kama unatamani kushare na ndugu jamaa na rafiki washirikishe, usisahau pia kusubscribe na kutana notification.